An takuna min shi'atihim. Mambo ni mawili tu, ima uwe ni katika Shia wapenzi, yani mimman shayaa wa nasara ahlal bait, ima uwe ni katika watu ambao kwamba wanawapenda na kuwafuata ahlul bait, ima uwe ni maadui zao. Hakuna nafasi ya pili. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Qur'an Al-Karim alipokuwa akizungumzia kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi ila akhir al-aya. Lakini alhasil fawajada fiha rajulaini yaqtatilan, Nabii Allah Musa alayhi salam akawapata katika ule mji watu wawili wanapigana. Hadha min shi'ati, huyu ni katika wafuasi wake, ni katika watu wake, wa hadha min aduwi, na huyu ni katika maadui zake. Kwa hivyo sasa tunachukua hili tunaleta huku, imma an takuna min shi'ati ahli albayt wa imma an takuna min adaihim. Nafasi ni mbili tu, ima uwe ni katika wafuasi wa ahlul bait na ima uwe ni katika maadui wa ahlul bait. Hakuna nafasi nyingine. Yani nahnu lasna min alladhina yaquluna sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa sayyiduna Muawiya radhiyallahu anhu, lasna min hadhihi taifa. Sisi hatupo katika kundi ambalo kwamba lasema sayyiduna Ali na sayyiduna Muawiya. Nahnu fi taifati allati taqulu sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa Muawiya ibn Abi Sufyan la'natullahi alayhi, wa Muawiya ibn Abi Sufyan la'natullahi alayhi, wa Muawiya ibn Abi Sufyan la'natullahi alayhi.
Maelezo yake huyu mzungumzaji huyu Shia Shiagolo, hadahu Allahu ila sawai sirati. Hapa anaeleza kwamba ushia, maana ya neno Shia ni wale ambao wanamnusuru sahaba, wanawanusuru ahlu baiti na wanawafuata ahlu baiti wanaitwa Shia. Wanawafuata, wanawatetea ahlu baiti wanaitwa Shia kwa mujibu wa maelezo yake. Sasa kama wanawafuata ahlu baiti wanaitwa Shia, kwa nini unakataa kuitwa Shia? Kwa nini wakataa kuitwa Shia kama kuwatetea ahlu baiti? Kwa sababu Alimamu Shafii alisema kama kuwatetea ahlu baiti ni tashayu, basi niko tayari kuitwa Shia. Mbona wewe wakataa, wasema mimi sio Shia, mimi ni Shafiiyu, ni Alawi, madhehebu yako ni Shafiiyu. Mbona wakataa kuitwa Shia? Tena sio Shafii tu, wasema wewe bali ni Sunni kabisa.
Acha kuingiza mashia, acha kutafuta shaabia, acha kutafuta ufuasi wa watu kwa kuingiza mambo ambayo kwamba hayamo. Yani uonekane kwamba Muhammad Bacho ajadiliana na mashia. Mimi ni Shafi, Sunni, Shafiiyu, Ash'ariyu, Alawiyu. Mimi ni Msuni, Ash'ari, Shafi'i. Mimi ni Msuni, Ash'ari, Shafi'i. Mimi ni Msuni, Ash'ari, Shafi'i.
Kama kuna mshairi asema kullun yad'i wasalan bi Laila wal Laila tunkiru dhalika, kila mtu asema mimi ni msuni, mimi ni msuni. Lakini hapana, mazungumzo yako yanaonyesha kwamba wewe ni Shia. Lakini pia tukisoma katika fiqh ya alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, tukisema mtu wa sunna ni yule ambaye hawatukani maswahaba, huyo ndio mtu wa sunna, huyo ndio mtu wa sunna. Sasa huyu amesema katika maneno yake akasema hivi kuwa huwezi ukasema Ali radhiyallahu anhu kisha muda huo huo ukasema Muawiya radhiyallahu anhu, bali utasema Ali radhiyallahu anhu, Muawiya la'natullahi alayhi, yani sahaba wa mtume amlaani.
Wa Muawiya ibn Abi Sufyan la'natullahi alayhi, wa Muawiya ibn Abi Sufyan la'natullahi alayhi.
Shafi'i gani, mfuasi gani katika madhehebu ya alimamu Shafi'i, katika ulama wetu kina Ibn Hajari, kina alimamu Nawawi, wapi wamesema sahaba Muawiya alaaniwe?
Bali alimamu Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fathul Bari wakati anaeleza ile hadithi Mtume aliposema inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allaha yuslihu bihi baina ta'ifataini minal muslimin, Ibn Hajar asema hii hadithi inatuonyesha kuwa makundi mawili yaliyopigana, kundi la Muawiya na kundi la Ali, wote walikuwa ni Waislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la'anul mu'mini kakatlihi, kumlaani mu'mini mwenzako ni sawa na kumuua. Huyo ni mu'mini wa kawaida, vipi sahaba? Sasa maneno yako yanaashiria, sio yanaashiria, yanathibitisha kwamba ni Shia. Kwa sababu mara ya kwanza ulikuwa unaeleza kwamba wenye kuwapenda Ahlul Baiti ndio mashia, hao ndio Shia wenyewe.
An takuna min shi'atihim. Mambo ni mawili tu, ima uwe ni katika Shia wapenzi, yani mimman shayaa wa nasara ahlul bait, ima uwe ni katika watu ambao kwamba wanawapenda na kuwafuata ahlul bait, ima uwe ni maadui zao.
Kama wanawapenda ahlul bait ndio Shia, kwa nini wewe upinge kuitwa Shia?
Mimi ni msuni Ash'ari Shafi'i. Mimi ni msuni Ash'ari Shafi'i. Mimi ni msuni Ash'ari Shafi'i.
Kwa hiyo tunagundua mpaka hapa ameanza kupinga ushia, ameona kwamba kweli bwana ushia sio dini. Allah subhanahu wa ta'ala asema qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Sisi hatuchoki na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe nguvu na tuthibitishe, tusichoke kutoa maelekezo kwa watu kama hawa, kwa sababu kazi ya maduati ni kulingania. Kama mpaka hapa leo anakataa, hataki kuitwa Shia, bali yeye ni msuni, bali anaona kuwa kuitwa Shia ni kuamsha hisia za watu, ni tanabuz, ile kupeana majina mabaya, anaona hivyo. Hii inaonyesha wazi kuwa ushia kwa heri, lazima kwa pamoja tutokomeze ushia. Lakini sehemu ya pili, katika kitabu Talbisul Jahmiya alikuja kunukuu maneno ya Sheikhul Islam, maneno ya Imamu Darimi ambayo yapo kwenye kitabu cha Sheikhul Islam Talbisul Jahmiya. Mara ya kwanza alisema haya maneno ni ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mara ya kwanza kabisa. Tukaja tukamradi tukamwambia hapana, hiyo ni nukuu ambayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kainukuu kutoka kwa Imamu Darimi, si maneno yake.
Imeandikwa Bayanu Talbisi al-Jahmiya fi ta'sisi bid'ahim al-kalamiyya au naqdu ta'sisi al-Jahmiya ta'lifu Abil Abbasi Sheikh al-Islami Ahmad ibn Taymiyyah qaddasa Allahu ruhahu, ndio ilivyoandikwa hapa juu katika hiki kitabu Bayanu Talbisi al-Jahmiya, na nishaashiria mara nyingi lakini jamaa huwa hawaelewi. Katika mujalladi wake wa kwanza ukurasa wa 568 anasema maneno yafuatayo, maneno hatari sana, kuweni makini ahlul haq, nisikilizeni vizuri. Waqad balaghna, na hakika imetufikia sisi, annahum, hakika wao malaika, hina hamalu arsha, wakati walipobeba arshi, wa fawqahu aljabbaru, na juu ya arshi yuko aljabbar ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu, fi izzatihi, katika utukufu wake, wa bahaihi, na uzuri wake, dhaufu, walidhuufika, walipata udhaifu, fi hamlihi, katika kumbeba, wastakanu, na wakasarenda. Angalia, yani walipoibeba arshi, wa fawqahu aljabbaru, yani itakidi kwa Mwenyezi Mungu yupo kwenye arshi na yuwabebwa hivi, zile zile intikadi za Kiyahudi, na yuwabebwa hivi kama mnavyoona wafalme huwa wanabebwa hivi juu juu, aitakidi kwa Mwenyezi Mungu namna hiyo. Subhanallah, subhanallah, ta'ala Allahu an dhalik. Wajathau ala rukabihim, wakashindwa kabisa kumbeba Mwenyezi Mungu, wakapiga magoti, hata luqinu, mpaka wakalakinishwa hii la haula wala quwwata illa billah. Yani wakaambiwa temkeni la haula wala quwwata illa billah, fastaqallu bihi, ndio wakaweza kumbeba. Subhanallah, angalia itikadi za Kiyahudi hizi.
Fastaqallu bihi biqudrati llahi wa iradatihi, ndio wakambeba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Walaula dhalika, na lau si hilo, mastaqalla bihi larshu, isingeweza kumbebea arshi, wala alhamala, wala wabeba arshi, wala samawatu wal ardu, wala mbingu wala ardhi isingeweza kumbeba, wala manfihina, wala waliopo ndani yake. Sasa hapa ndipo mahalu shahidi. Mahalu shahidi ni hapa. Nilisema kwamba Ibn Taymiyyah asema Mwenyezi Mungu aweze kuketi katika ubao wa mbu, mkanipinga. Sasa sikilizeni haya. Asema walau qad shaa, lau Mwenyezi Mungu angetaka, mkanipinga. Sasa sikilizeni haya. Asema walau qad shaa, lau Mwenyezi Mungu angetaka.
Mara ya pili sasa amekuja akasemaje? Kwenye kitabu Talbisul Jahmiya Ibn Taymiyyah akanukuu maneno ya mtu kama yeye mfano wake, yani wanaoendana kimsimamo.
Ndio manake hata Ibn Taymiyyah katika hiyo hiyo Bayanu Talbis al-Jahmiya akayanukuu maneno ya mmoja katika mujassima akiwa anayekubali na akiwa anayefanyia kazi, na kwa bila shaka wala raib, ndio manake maneno hayo pia tuyanasibisha kwake yeye, kwa sababu katika lugha tufahamu ya kwamba al-idhafatu tasihu bi adna shay. Asema maneno yale ambayo kwamba tumeyanukuu mara nyingi, yasema kwamba katika Bayanu Talbis al-Jahmiya, waqad balaghana, na hakika imetufikia sisi.
Kwa hiyo maana yake sasa ameanza kujirekebisha. Kwa hiyo watu wa sunna, ahlul haqi, ahlus sunna wal jamaa, lazima tuwe wapole kwa mashia. Naamini kidogo kidogo huku kuzungumza, naamini biidhnillahi wataielewa haki na watarudi katika njia ya sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, alaikum bisunnati, lazimikianeni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna za makhalifa waongofu. Kwa hiyo hapa ilikuwa nataka niwaonyeshe Waislamu kuwa huyu Shia sasa hivi alhamdulillah ameanza kuijua haki, imefikia wakati anakataa kwamba yeye sio Shia, wakati mazungumzo yake ya kwanza, halaka zake za kwanza zinaonyesha kwamba yeye ni Shia, na wala hakuna aliyemtuma awe Shia, ni tamaa zake. Na Waswahili wasema tamaa mbele, mauti nyuma. Sasa kwa sababu mwenyewe uliamua kuwa Shia, basi vumilia kupambana na watu wa haki, maana siku zote haki ni ngumu sana kupambana nayo. Maana mimi binafsi huwa ninasikitika kwa mashia, wallahi wanapoteza muda wao, wanapoteza muda, na kuna vituo vingi ambavyo wamevijenga, lakini mpaka leo ndani ya vituo hivyo kunaingia kuku, ndani ya vituo hivyo kunalala mabundi, hakuna watu, bali watu wanakimbilia katika sunna, na ndio uhalisia ulivyo. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi, haki siku zote inakuwa juu wala haikaliwi juu. Bali wao siku zote wanatumia uongo, wanatumia mali kuwalaghai watu, kuwadanganya watu. Lakini tunasema kwamba bado huu ni mwanzo tu. Yani wewe Shafii, kama ulikuwa haujui, tukwambia huu ni mwanzo tu. Na mimi niliwaambia watu, wewe ni wa kwetu, wallahi wabillahi watallahi, hakuna hoja utakayokuja nayo kisha sisi tukashindwa kujibu, hakuna. Yani hilo ukiwa ukijua hakuna, narudia tena, hakuna hoja zote ukuja nazo biidhnillahi, fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq walakumul wailu mimma tasifun.